Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe kwa habari zetu tunazokupa. Na mambo yanazidi kuwa safi, mambo ni fire, yani mambo ni moto, kama Pierre Liquid anakuambia moto moto fire, yani kiukweli mambo yanazidi kuwa utamu, utamu kwa utamu. Naam, katika soka letu linavyozidi kuendelea, usajili unazidi kushika kasi. Naam, kwa taarifa tulizonazo kutoka katika klabu ya Dar Young Africans, yani watoto wa mitaa ya Jangwani, wanasema yule kiungo wao fundi ambaye kiukweli alipotea, yani alienda upande wa pili kwa muda mrefu, wanakuambia Haruna Niyonzima, baada ya saga yake kukaa muda mrefu, sasa ameamua kubwaga manyanga na ameamua kutulia tuli katika, yani moyo wake kaamua kuweka katika klabu ya Yanga. Naam, hiyo imekuja baada ya Haruna Niyonzima kuonekana siku ya Jumanne, yani siku ya Jumanne ya mwezi Julai, akionekana kabisa katika ofisi za Yanga na akitia saini mkataba. Na baada ya kufanya hivyo, Haruna Niyonzima yeye alieleza maelezo kwamba yeye ni mwana Yanga damu na ni mwana Yanga asili, hivyo wana Yanga wajiandae kupata mengi kutoka kwake. Na Haruna Niyonzima alifanya mengi baada ya kusaini mkataba huo wa miaka ambao unaonekana ni wa miaka 2 na Yanga, na alisema yuko tayari.